Tick tock, tick tock, beat, wall clock, tick tock, tick tock.
Hi guys, I am in a weird position, but bear with me. So for today's video, we're going to be talking about bullet journaling. But before we start off with everything, let me show you my current bullet journal. Give me 1 second, let me go grab it, okay? Okay.
Tick tock, tick tock, beat, beat, wall clock, tick tock, tick tock. I am a
Mambo, karibuni kwa video zangu. Leo tutakuwa tukiongea kuhusu bullet journaling. Kwa hiyo bullet journaling ni jinsi ya kutengeneza kalenda yako ama journal yako kutumia kitabu chochote cha bullet journal, alafu unaandika humo ndani, and that's how it is. Najaribu kutengeneza video kwa Kiswahili lakini maneno yangu ya Kiswahili sio mazuri, kama mtanisaidia. Anyway, nimetumia kitabu kinaitwa Archer and Olive, I believe. Archer and Olive. Archer and Olive. Wana website yao lakini sio lazima utumie notebook. Nichague notebook maana karatasi zake ni nzito na ukiandika hazichuji kwa upande mwingine. Kwa hiyo notebook yao imekaa hivi ambayo nimechagua, ina mwezi na nyota kidogo, kwa ndio maana nimependa hivyo. Alafu ina sehemu ya kushikilia kalamu yako na sehemu hii inasaidia kushika kitabu chako kisiwe na nani. Watu wanapiga kelele huko chini. Alafu wana bookmark mbili, hii hapa ya kwanza afu ya pili iko hapo. Kwa hiyo tuendelee na hiki kitabu. Kwa hivyo nimeanza na huu kurasa wa kwanza ambao sijui kama mnaona. Nimeandika tu 2019, alafu nimeandika neno jasiri ambayo ndio neno la mwaka huu kwangu. Alafu hapa nimegawanya huu kurasa kwa viboksi viboksi, nusu, robo, moja chini ya tatu, ni sulusi, hata sijui nini, sumni, whatever. Moja chini ya tatu. Alafu hapa ni mwaka wangu, ni kama kalenda yangu ya mwaka. Kwa hivyo na miezi kila wakati. Nimetumia kalamu nyeusi, nikatumia maka nyeusi, alafu kalamu nyeupe na maka ya gold. Kisha tunaendelea hapa. Alafu nimeandika miezi yangu kwa Kiswahili. Nilikuwa najaribu kufanya hii journal yote kwa Kiswahili, lakini hapa kwenye siku sikuweza kuandika kwa Kiswahili maana ningeandika J J J J J na sikutaka kufanya hivyo. Kwa hiyo miezi yangu nimeandika kwa Kiswahili, alafu siku za wiki nimeandika kwa Kiingereza. Tuko kwa future log, na future log ndo ninatumia kama na kitu kiko vitu vyote ambavyo vitu vyovyote nilivyo navyo mwezi wa Januari ningeviandika hapa. Sijaandika kitu kwa sasa maana nilikuwa nataka kufilm video kabla sijaandika. Kwa hiyo vitu vyote nitaviandika hapa kila mwezi, hivyo naweza kujua vinavyokuja miezi ifuatayo. Alafu nimetumia pia maka nyeusi, maka ya grey na kalamu nyeusi. Alafu nimeandika huku juu, nimeandika misemo kama hapa nimeandika 9 karibu na 10, daima mbele. Alafu hapa niliandika yote yataisha. Haya, alafu hapa nimeandika malengo yangu ya mwaka 2019. Sijaandika malengo yangu bado, lakini nitajaza baadaye. Hapa na malengo 8. Nimeandika lengo la kwanza na sababu yake, alafu tutajaza humo. Tuendelee. Alafu upande niko na 20 kabla ya 20. Hivi ni vitu 20 nataka kufanya kabla mwaka ujao. Kwa hivyo tutaona itakavyoendelea. Alafu hapa ni jinsi ninavyojisikia kila siku ya wiki. Hapa nimeandika kwa rangi tofauti: happy, productive, lazy, okay, moody, angry or sad, emotional, confused. Kwa hivyo tunaona mwezi wa Januari nimeshajaza mpaka tarehe 9. Leo tarehe 10 na ngapi? Leo tarehe 13, ibidi nitoe kujaza. Leo tarehe 13 nimejaza mpaka tarehe 9 na muda mwingi nimejisikia niko productive, lakini kuna siku niko okay. Alafu kuna hii siku ya tarehe 4 ambayo nilikuwa nimekasirika sana, najua maana yake. Alafu hapa tarehe 5 nilikuwa confused and lost. And then yeah, tuachane na hayo. Alafu hapa nitakuwa nikaandika lesson kila mwezi umenifundisha. Kwa hiyo nimeandika 2019 has taught me to. Mwezi wa kwanza nimejifunza kwamba if you love or care for someone, let them know today.
Kwa hivyo bado miezi 11 inayokuja, kwa hivyo tuone inavyoenda. Hapa nitakuwa nikiandika pesa niliyotengeneza na pesa niliyotumia. Sitaongelea sana kuhusu hili jambo kwa sasa. Alafu mwisho wa siku hapa chini nitakuwa na pesa nilizotumia mwaka wote, niliyotengeneza, pesa nilizotumia, alafu tofauti yake. Okay, alafu hapa ni savings ambao ni pesa nitakayokuwa nikisave mwaka huu. Nimeandika kwa 500 500 mpaka nifike lengo langu. Kwa hivyo nikifikisha 500 yani nikifikisha 100, 200, 300, 400, 500. Vitu kama hivyo. Kisha upande ni tracker ya social media zangu, Instagram na YouTube. Na inajielezea, nimeweka nambari humu ndani. Nikishafikisha hiyo lengo nitaandika tarehe hapa chini, alafu nitaipaka rangi labda. Hapa ni sehemu ambazo nimefika. Nilikuwa nataka kuchora kitu ambacho kinaleta maana zaidi, lakini sikuweza kupata kitu kizuri zaidi hapa. Alafu mimi sio mchoraji mzuri, kwa hivyo sikujibabaisha. Kwa hivyo hivi ndio ilivyo. Nitakuwa nikiandika kila sehemu, naanzia hapa inaendelea hivi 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 mpaka nifike mwisho, ambao mwisho ni hapa. Alafu nitaandika tarehe humo ndani pia. Alafu hapa ni vitu ambavyo nataka kununua mwaka huu. Kwa sasa nina Canon M6, Apple Watch na Mac keyboard. Na nimeandika bei yake hapa, alafu bei ninayolipia, alafu tarehe niliyonunua. Hapa na subscriptions na bills ninazotakiwa kulipa kila mwezi ama kila baada ya miezi kadhaa. Kwa hivyo nitaziandika hapa, bill gani iko due tarehe ngapi, nalipa mara ngapi kwa mwaka ama kwa wiki ama kwa mwezi, alafu hapa bei. Kisha hii page ambayo ni ya mwisho ni tabia za 2019, na nimeshaandika tabia kadhaa hapa na yeah, tulipofika. Alafu twende mwezi wa Januari, tanda haraka haraka. Hii ni peji ya kwanza, nimeandika Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hapa malengo yangu, vitu vya kufanya mwezi huu. Alafu hii ni kalenda ya mwezi huu na sticker hapa chini. Alafu hapa ni habit tracker ya mwezi huu, vitu ambavyo nataka, tabia ambazo nataka nizirekebishe ama nizisaidie zaidi. Alafu kusoma kitabu, kusoma devotional, kunywa glasi 8 za maji, kuchukua pills zangu za iron, kuamka saa 12:30, kuandika kwa journal, kula chakula chenye afya, kutotumia pesa. Alafu hapa ni gratitude log yangu ambao natoa shukrani zangu kila siku ya mwezi huu, hopefully. Alafu hizi ndo nani za wiki. Hii ni wiki ya pili na sijajaza vitu vingi maana ninaanza kutengeneza hiki kitu wiki ya pili. Alafu wiki ya tatu, wiki ya nne na wiki ya tano. Alafu hapa ni sleep tracker, ni kiasi ninavyolala kwa kila siku. Kuna siku nalala masaa 10, alafu saa zingine nimelala masaa 7, masaa 6, matano, alafu matatu ndio kwa ya chini. Alafu hapa ni kwa brain dump, hapo ukifikiria kitu nitakuwa nikiandika humu ndani humu. Alafu hapa ni matumizi yangu ya mwezi huu, pesa niliyotumia. Hapa ni siku ninunua kitu gani, iko kwa kategori gani, ni pesa ambayo nimelipwa ama nimetumia, na ni kurasa 2. Alafu hapa ni mipango yangu ya video na blog post. Juu hapa nimeandika video zangu zilikuwa zime title ya video kama nimeshaipanga, nimeshairekodi, nimeshaiedit na nimeshaipost. Hapa ni title ya blog post kama nimeipanga, nimeiandika, nimeiedit alafu nimeipost. Na ndio mwisho hapo. Sasa tuongee kuhusu kwa nini nimefanya bullet journaling.